Taasisi ya Kiislamu inayojihusisha na utoaji wa mikopo mbalimbali ikiwemo fedha taslim, vyombo vya moto, nyumba na vitu vingine mbalimbali, ijulikanayo kwa jina la Itiswam SACCOS Korogwe, imekabidhi msaada wa vitenge, nguo za watoto, nguo za wakina mama, viatu na vitu mbalimbali kwa umoja wa wanawake CCM UWT Korogwe mjini kwa lengo la kwenda kuwasaidia waathirika waliokumbwa na janga la mafuriko kule mkoani Manyara wilayani Hanang. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, meneja wa Itiswam SACCOS Korogwe Bi Mariam Mohamed Asmani amesema.
Jina langu naitwa Mariam Mohamed Athmani, ndio meneja wa Itiswam SACCOS Korogwe. Ni SACCOS ya Kiislamu ambayo inaendesha mikopo yake bila ya riba na ipo kwa muda mrefu Korogwe, inahudumia jamii ya watu wote ikiwemo vijana, wazee, akina mama pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo, na kwa ujumla wote kwa wale ambao wanahitajia mikopo hiyo ambayo haina riba. Na baada ya kupata taarifa ya janga lililopata wenzetu Hanang huko Katesh, na sisi Itiswam SACCOS tumeguswa na tukaumizwa sana. Na baada ya hilo tukaona na sisi tuchangie mavazi kwa kuwa wenzetu mji umehamishwa, hawana pa kuanzia, tukaona na sisi tuwaunge mkono kama Itiswam SACCOS kuchangia mavazi ya vitenge pamoja na vingine vingi ambavyo viko ndani ya mifuko. Lakini hamasa hiyo kubwa tumeipata kupitia mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Korogwe Faidha Ahmed Bayagubu, pamoja na katibu wake Sofia Mhina, pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya. Hao ndio wametupa hamasa ya kuona kwamba tuungane mkono na wenzetu ambao wameguswa na hili janga ambalo limetokea huko Hanang. Lakini pia tunaomba kupitia mama yetu wa UWT Taifa Mary Pius Chatanda aione Itiswam SACCOS kwa jicho la karibu, kwa kuwa tunaungana naye mkono katika hili ambalo limewagusa wenzetu wa Hanang, pamoja na katibu wetu wa UWT Taifa Joket. Tunawaomba waione Itiswam SACCOS kuwa ni miongoni mwa wale ambao wameguswa na janga hili lililopata wenzetu wa huko Hanang. Hivyo tutaendelea kuunga mkono yale yote ambayo yanahitaji msaada yatakapotokea ndani ya Tanzania hii. Tutakapopata taarifa tutaunga mkono, kwa kuwa na sisi pia ni miongoni mwa walioumizwa na janga lililopata wenzetu huko Hanang.
Mimi naitwa Idi Salim Tupa, mwenyekiti wa Itiswam SACCOS Korogwe. Tuko kwenye SACCOS hii ambayo inahudumia wajasiriamali, watu wanaohitaji mikopo ambayo haina riba. Ni Itiswam kwa kweli ni SACCOS ambayo inahudumia masuala ya Kiislamu haswa. Tumeguswa sana na janga lililotokea Katesh, wilaya Hanang, wenzetu ambao wameporomokewa na nani, wamepata janga lile. Sasa kupitia uongozi, kupitia taarifa ambazo tumezipata, tumeona tuchangie nasi ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wamepata tatizo hilo.
Pengine una nini la kusema kwa wanawake wa umoja wa wanawake UWT hapa Korogwe?
Kwa kweli mimi nawapa hongera sana kwa kujitokeza kwao, kama unavyoona walivyojumuika hapa ni zaidi ya ni zaidi kushinda hata wanaume. Kwa hiyo naunga mkono na nawaomba wahamasishe wenzao ambao waendelea kuunga mkono na Itiswam SACCOS hii na waondokane na hizi SACCOS ambazo kwa kweli ni kwa mfano za kausha damu na nini, ambayo ni mtihani kwa taifa.
Na mara baada ya kupokea msaada huo, mwenyekiti wa UWT Korogwe mjini Bi Faidha Ahmed Bayagubu ameshukuru taasisi ya Itiswam kwa msaada huo, huku katibu wa UWT CCM Korogwe mjini Bi Sofia Mhina akisema lengo la kuhamasisha utoaji wa misaada hiyo kwa taasisi mbalimbali na kuhakikisha wanaunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia wananchi wanaopatwa na majanga mbalimbali.
Tumefika hapa kuweza kupokea vifaa vya waathirika kule Hanang waliopata mafuriko. Tumepokea vitenge, nguo za kina baba, nguo za kina mama pamoja na nguo za watoto pamoja na viatu. Tunasema Mungu awalipe kwa kazi kubwa walioifanya baada ya kuwahamasisha SACCOS hii na kuweza kutugaia vifaa siku hii ya leo. Na hii yote ni jitihada ya kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile ya kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mary Pius Chatanda na katibu wake Jokate Mwegelo. Hii yote tunasema SACCOS waendelee kutusaidia pale, taasisi hii iweze kutusaidia pale ambapo kunatokea matatizo ya kitaifa, sio ya kiwilaya tu, hata ya kitaifa. Mungu atawalipa kile walichokitoa.
Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awalipe pale walipopunguza. Nawathibitishia kwamba mizigo hii Itafika UWT mkoa na mkoa wataifikisha UWT taifa, kwa maana kwa Mama Mary Pius Chatanda, lakini pia na kwa katibu wetu Jokate Mwegelo. Lakini vile vile nataka kusema kwamba hii ni jitihada ya kuunga mkono jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan katika hili kubwa janga ambalo limetokea kwa wenzetu wa Manyara. Limetugusa hata na sisi, na ndio sababu tukaona tuhamasishe taasisi mbalimbali, lakini wafanya biashara na watu wengine. Tunawashukuru sana ambao wamejitokeza kutusaidia msaada huu wa vitenge pamoja na nguo ambazo ni za watoto, wakina mama na wakina baba. Mwenyezi Mungu awajalie sana.
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wajumbe walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni katibu wa CCM kata ya Manundu. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa siku ya leo kuona misaada hii ambayo imetolewa na hii SACCOS ya Itiswam SACCOS kutoa zawadi hizi kwa ajili ya wahanga wa Hanang. Kwa kweli tunashukuru sana kwanza SACCOS hii kwa kuwepo ndani ya kata yangu ya Manundu. Lakini pamoja na hayo tunashukuru sana kwa moyo wao na ushirikiano wao walivyoona hili janga, lakini wao moyo wao ukawatuma waweze kutenda ambalo tendo la huruma, tendo ambalo ni tendo kubwa sana, kutoa hivi vitu misaada kwa ajili ya wahanga wa Hanang. Kwa kweli tunasema SACCOS hii Mungu akaibariki, na wote waliotoa, walioguswa, Mwenyezi Mungu akawazidishie pale walikopunguza, Mwenyezi Mungu akawaongezee. Kwa kweli wameunga serikali ya Samia, ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wamemuunga pia mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mary Pius Chatanda pamoja na katibu wake Jokate Mogela. Kwa hiyo tunasema kwamba juu SACCOS hii kwa kweli imeonyesha mfano mkubwa sana. Ilitakiwa SACCOS zingine zipo hata hapa mjini zingeonyesha pia mifano kama hii, tungeweza kusonga mbele katika chama chetu na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Minaeli Andersoni Mjema, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya. Kwa kweli siku hii ya leo nao furaha kubwa sana kufika mahali hapa kwenye taasisi hii ya Itiswam SACCOS ya Korogwe ambayo ipo chini ya dini ya Kiislamu. Kwanza kabisa niweze kuwapongeza taasisi hii kwa sababu Korogwe zipo taasisi nyingi na zenye uwezo mkubwa, lakini taasisi hii imeona ni vema ikachangia au ikagharamia kuwaunga mkono wenzetu wa kule Hanang waliokumbwa na janga lile la mafuriko. Kwa kweli nipende kuwapongeza sana kwa moyo wao mkuu, yaani Mungu awabariki sana na waendelee hivi, kwa sababu ni mfano wa kuigwa, ni kitu ambacho kwa kweli taasisi nyingine takiwa ambazo zilizopo Korogwe ziige mfano huu. Pia nipende kushukuru chama changu cha Mapinduzi, nimshukuru Mama Samia mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini pia niwashukuru na viongozi wengine wote kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wilayani mpaka kwenye kata kwa ushirikiano huu ambao wanaonyesha kushirikiana pindi inapotokea matatizo, watu wanakuwa pamoja, wanahamasishana na wanaungana kuwasaidia wenzetu ambao wamepatwa na matatizo. Kwa kweli hili lisiwe ni mwisho, bali liwe fundisho kwa taasisi nyingine, lakini katika jamii nzima ya Korogwe kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi hizi za Itiswam SACCOS zilizopo halmashauri ya Korogwe mjini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.